Wananchi wote ambao mimi naamini ni wadau wa barabara, kwa maana tunatumia barabara, iwe mwenda kwa miguu, baiskeli, bodaboda, gari, sote tunatumia barabara. Moja ya mambo ambayo nayasisitiza ili tuweze kuwa salama na kufanya mkoa wetu pia uwe salama na wewe mwenyewe pia uwe salama, kwanza ni kufata maelekezo ya matumizi sahihi ya barabara. Hili nasisitiza sana, maelekezo ya matumizi sahihi ya barabara. Barabara zetu zimejengwa na wataalamu na wameweka alama za kutusaidia sisi na kuwasaidia wenzetu madereva wanaoendesha magari. Usivuke eneo ambalo halina alama ya kuashiria kukuruhusu wewe kuvuka, kwa sababu alama zile zilizowekwa, alama za pundamilia aidha chini ama kwenye kibao, ndio kinga dhidi yako wewe, dhidi ya dereva ambaye si mwadilifu. Hilo ni jambo la msingi. Lakini kama itatokea kuna ulazima wa kuvuka eneo ambalo hakuna hiyo alama, ni vyema kuchukua tahadhari. Kwanza hakikisha eneo hilo hakuna kona, hakuna kizuizi ambacho kitakufanya wewe ushindwe kuona upande wa pili, kwa sababu uvukaji ulio salama unaanza na kulia kwako uko shwari, unageuza shingo upande wa kushoto, alafu unamalizia na kulia tena, then ndio unavuka. Kwa kama kuna kizuizi usivuke eneo hilo kitakachokufanya ushindwe kuona upande mmoja vizuri. Lakini lingine ni wenzetu wenye vyombo vya moto, tutii sheria bila shuruti. Maeneo yote ambayo yamewekwa alama za makatazo, tutii alama hizo ili tuwape fursa wenzetu ambao tunatumia wote barabara. Hili ni swala la msingi. Yako maeneo yamewekwa alama, usipige honi. Inawezekana eneo hilo kuna hospitali iko pale, lakini dereva tena yale mahoni ambayo hata hayaruhusiwi sheria. Sasa lile ni kosa,